Hello, habari wapenzi watazamaji wa Farijika TV. Leo tutazungumzia jinsi ya kuangalia uwezo wa mashine yako, yani uwezo wa kompyuta yako. Kitu cha kwanza tunakuja hapa, tuna search D X D I A G, Dix Diag. Hapa ikishafunguka, kitu cha kwanza kabisa tunachotakiwa kukiangalia ni ukubwa na uwezo. Kitu cha kwanza itabidi tuangalie katika hapa katika processor. Katika processor unatakiwa upate processor nzuri i3, i5, i7, au umekosa kosa upate Core 2 Duo. Ukishapata hizo zinafanya kazi vizuri tu, lakini usipate tofauti na hizo. Tutakuja katika memory. Katika memory hapo unatakiwa uangalie, unaona kama hapa ina memory 2400, 2048 MB RAM. Hapa angalia usipate chini ya 1000. Usije ukakuta MB 500, MB 250, usikubali kuchukua kwa sababu mashine yako haitofanya kazi ipasavyo. Kitu cha pili tunachokuja kukiangalia katika display. Katika display hapa katika name, katika display jitahidi sana katika name upate Intel. Upate Intel au upate Radeon. Hizo ambazo ndo nazijua mimi kwa sasa hivi, hizo ni nzuri ukizipata. Ukizipata hizo itakuwa ni nzuri zaidi. Na kitu kingine unachotakiwa kukiangalia hapa katika approx total memory. Hapa napo unatakiwa hapa usipate chini ya 1000. Ukipata chini ya 1000 sawa na hamna kitu, sababu ufanyaji wake wa kazi utakuwa sio mzuri, kwa sababu ni kila kitu kipo kidogo na ufanyaji wake wa kazi hautofanya kazi kubwa kubwa kama masuala ya editing, masuala ya hawa ndani wa 3D wa majengo na wanaijua masuala hayo. Lakini kama unatumia tu kusikiliza music, kuangalia angalia movie, haina shida. Lakini kama unataka kufanyia kazi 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 kweli, hapa iwe zaidi kuanzia 1000 kwenda juu. Yani inamaanisha iwe MB 1000 kwenda juu, usichukue MB kuanzia 500. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Usisahau kusubscribe, pia kulike na kucomment. Umoja wako kuwa kwetu sisi ni shukrani tosha.